Fundi wa ngumi.
Yeah.
Tuambie ndugu zako leo hii wamechukua magari, kwamba wewe kama unatoka nao timu moja, tuambie hii imekupa hamasa kwa namna gani wewe kuendelea kufanya vizuri?
Ndio. Yeah. Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha hili jambo limesha salama. Pia tunashukuru sana nyinyi waandishi habari. Na chengine kikubwa kitu ambacho kimenifanyisha niongeze juhudi katika hili jambo lililofanyika leo ni kwanza mimi nasema mabondia ndo wananyima hii riziki. Kwa sababu nimetrain sana, wewe mwenyewe kama ulikuwepo katika awali hapo nyuma, wanakimbia. Yaani kila anayemchagua, akiangalia ndo huyu, kala chochoro, akiangalia ndo huyu. Yule alikuwa na tamaa na hela ndo kitu ambacho kimemkuta. Si unajua kautaka umempata. Ila nitaongeza juhudi kwa sababu mimi mwenyewe naamini nitapata mazuri zaidi. Na hapo tunapoenda Disemba inshallah, na naamini mimi nitacheza na bondia wa nje kwa sababu viongozi nao inshallah wamekia ili swala na pia wamelisikiliza na wameniahidi kuwa watanipa bondia wa nje, na naamini nitampiga KO ndani ya jiji la Dodoma.
Bana, unahitaji bondia wa nje, waambie sasa viongozi hapa mbele ya hizi kamera, ni bondia gani wa nje unamtamani?
Kikubwa mimi ni bondia ambaye chipukizi naanza. Mimi namtamani bondia yoyote ambaye anafanya vizuri kiasi kwamba yani rekodi yangu mimi mwenyewe mradi iwe nzuri zaidi. So kwa siwezi kulenga ati nitaonekana kama nachagua kianda, ila bondia yoyote ambaye atakuwa vizuri na mimi ambaye ametrain anaona atafikia kiwango changu na ipo katika uzito wangu, mimi niko tayari kupambana naye kwa staili yoyote.
Kadabra, kwenye wale mabondia waliokuja hapa wa kigeni sasa, wamekuja mabondia mbalimbali.
Naam. Yes. Yeah.
Ni bondia gani ambao wewe unasema huyu mimi naruka naye fresh tuna hata anisumbui wala nini, ukiachana na wale waliopigwa KO wale wawili, wengine waliobakia?
It's okay. Bondia wote waliokuja ni wazuri. Of course, na ndio maana wameonyesha upinzani. Ila kikubwa katika uzito wangu mimi pale bondia nilomuona kidogo kidogo alicheza na Chino naye mzuri pia zaidi. Wote mimi kama nilivyosema wote mimi siwezi kuchagua.
Kole tukikupa KO fresh.
KO mapema tu. Yaani mimi kama ni mzee wa KO mwenyewe unaelewa. Toka ama acha mzee wa KO.
Sasa kwa nini ukumpa maufundi kidogo blaza ili amalize shughuli naye akabidhiwe ndinga leo?
Nani?
Chino.
Chino. Chino kama nilivyokuambia bondia alomkuta ni alikutana naye ni bondia mzuri zaidi, na ndio maana umeona kidogo kuna upinzani, lakini mwenyewe hakuwa mnyonge, kaonesha kuwa mimi mwenyewe nipo hivi, Mafia imenipa kitu hichi nije nikuoneshe, na kweli kitu kimewezekana. Mpango ya Mungu, tumuombe Mungu.
Tuambie sasa neno lako la mwisho kuelekea knockout ya mama inayofuata.
Kuelekea knockout ya mama inayofuata ni kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, na chingine pia yani nawaomba sana mashabiki zangu, yani wasichoke, wazidi kuweka morali. Mimi nimesema kama moto wa jahannam, yani vile watu wanavyozidi kutumbukizwa wanaofanya maasi na moto nao unazidi kupamba nini kukua. Kwa hiyo of course mimi watu wote nitaletea kwa ajili ya kupambana nao, nazidi nitaonesha ubora zaidi nilokuwa nacho. Unajua asante sana.
Asante sana.